Rafiki yangu, katika maisha yako onyesha rehema, onyesha upendo, onyesha msamaha, ili kila anayekutazama amwone Mwokozi wako. Inawezekana kuna maeneo katika maisha yako unatakiwa bado yafanyiwe kazi kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa neema, ili uweze kushinda. Iwe ni hasira, ghadhabu, uovu, matukano, usengenyaji, mkabidhi Yesu leo. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yeye anaweza kabadili maisha yako kabisa. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, ubadilishaye maisha ya watu, ukatupatie uwezo na neema ya kubadilika, kwa kuwa umetuita tuwe na sehemu katika urithi wa watakatifu katika nuru. Nuru yetu na iangaze sasa, ili watu waweze kuona jinsi ambavyo wewe umetubadilisha na umetutendea maajabu. Ninakushukuru maana wewe ni Mungu utupendaye, Mungu unayetubadilisha na unaweza ukatenda miujiza mikubwa katika maisha yetu. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anapambana na jambo lolote katika maisha yake akitafuta ushindi. Ushindi umeahidiwa. Ushindi umeahidiwa kwa kuungana na wewe. Ninakutukuza maana unakwenda kutenda maajabu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mpendwa msikilizaji, unaweza uka comment hapo chini ni kitu gani umejifunza katika somo la leo, lakini pia hata kama una swali weka hapo. Mungu akubariki.